Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa ni maandamano ambayo yametokea huko Jerusalem. Vijana wa Orthodox wakiandamana baada ya agizo la kujiandikisha katika jeshi la Israel na kugeuka kuwa vurugu huko Jerusalem. Ni maandamano ya wa Orthodox dhidi ya agizo la kujiandikisha katika jeshi la Israel kugeuka kuwa vurugu huko Jerusalem. Tuingie moja kwa moja Jerusalem. Maelfu ya wanaume wa Kiyahudi wa Orthodoksi walipambana na polisi wa Israel katikati mwa Jerusalem siku ya Jumapili wakati wa maandamano dhidi ya agizo la mahakama ya juu la wao kuanza kujiandikisha kwa jeshi. Uamuzi wa kihistoria wiki iliyopita wa kuamuru serikali kuanza kuandaa wanaume wenye imani kali ya Kiorthodoksi unaweza kusababisha kusambaratika kwa muungano unaotawala wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu huku Israel ikiendesha vita huko Gaza. Makumi ya maelfu ya wanaume walikusanyika katika kitongoji cha Orthodoksi kupinga agizo hilo, lakini baada ya usiku kuingia, umati ulielekea katikati ya Jerusalem na ukageuka kuwa wenye jeuri. Polisi wa Israel walisema waandamanaji walirusha mawe na kushambulia gari la waziri wa baraza la mawaziri la Orthodoksi na kulipiga kwa mawe. Mizinga ya maji iliyojaa maji yenye harufu nzuri na polisi waliokuwa wamepanda farasi walitumiwa kuwatawanya watu kwenye umati, lakini maandamano hayo yaliweza kufika hadi jioni Jumapili yalikuwa bado hayajadhibitiwa. Huduma ya kijeshi ni lazima kwa wanaume na wanawake wengi wa Kiyahudi katika Israel, lakini vyama vyenye nguvu za kisiasa vya Orthodoksi vimeshinda misamaha kwa wafuasi wao kuruka utumishi wa kijeshi na badala yake kusoma katika seminari za kidini. Mpangilio huo muda mrefu umezua chuki miongoni mwa umma mpana, hisia ambazo zimekuwa na nguvu wakati wa vita vya miezi 8 dhidi ya Hamas. Zaidi ya askari 600 wameuawa katika mapigano na makumi ya maelfu ya askari wa akiba wamewezeshwa kazi zinazoendelea, biashara pamoja na maisha. Vyama vya ultra Orthodox na wafuasi wao wanasema kuwalazimisha wanaume wao kutumika katika jeshi kutaharibu maisha ya vizazi. Mapema Jumapili, maelfu ya wanaume walijazana katika mraba na kujiunga katika maombi ya misa. Wengi walishikilia mabango ya kukosoa serikali huku bango moja likisema hata mwanaume mmoja asiandikwe. Vyama vya Orthodox ni wanachama wakuu wa muungano unaoongozwa wa Netanyahu na wanaweza kulazimisha uchaguzi mpya ikiwa wataamua kuondoka serikalini kwa maandamano. Viongozi wa chama hawajasema iwapo wataondoka serikalini. Kufanya hivyo kunaweza kuwa hatari, huku maarufu wa muungano wa Netanyahu ukidorora tangu shambulio la Oktoba 7 la Hamas ambalo limeibua vita ambavyo hadi hivi sasa vinaendelea katika ukanda wa Gaza. Mengi zaidi nitaendelea kuhabarisha hapa, lakini kubwa na kwa taarifa mbalimbali, maoni yako ni muhimu. Endelea kukaa karibu nasi zaidi. Hii ni Uhuru Media Online.